Mambo vipi mwanamichezo, hizi ni update za kimichezo kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 16. Timu zote zitakuwa na nafasi ya kufanya marekebisho kwenye maeneo ambayo wanaona hawajafanya vizuri kwa ajili ya hii robo ya msimu. Viongozi wa Simba wamepeleka ofa kwa klabu ya Maniema FC kuwataka kuchukua mchezaji wa Young Africa Max NZENGELI ambaye kwa sasa ndiye top scorer akiwa na magoli 7, akifuatiwa na Stephen Ki Aziz mwenye magoli 7. Viongozi wa klabu ya Maniema FC wamesema viongozi wa Simba waliofuata na kuahidi ofa nono ili wamsajili Max NZENGELI. Mwanaspoti imefichua kuwa baada ya mchambuzi Jemedari Saidi kuzusha kuwa Max NZENGELI yupo kwa mkopo Young Africa, viongozi wa Simba waliamini na kufanya mawasiliano na klabu ya Maniema ili waweze kumsajili Max NZENGELI. Wakiongea na Mwanaspoti, viongozi wa Maniema FC wamesema ni kweli Simba wametutafuta na kutufuata na kutupa ofa wakimtaka Max NZENGELI. Tumewaambia Max NZENGELI ni mchezaji wa Young Africa. Biashara yoyote kuhusu Max lazima Young Africa ndio wakubali kumuuza mchezaji huyo. Tulimuuza Max Young Africa, japo tuliweka kipengele kwamba Yanga wakimuuza kwenda katika klabu nyingine, Maniema tutapata asilimia kadhaa ya mauzo ya mchezaji huyo. Hiyo imekuja baada ya Simba kuwataka Max NZENGELI na AZIZ KI Stephen ambao wamekuwa na kiwango bora sana msimu huu wakiwa top scorer kwenye NBC hadi hivi sasa. Simba waliangalia uwezekano wa kumpata pia Stephen Ki Aziz ambaye anamaliza mkataba wake na Young Africa msimu huu wa 2023 2024. Baada ya Simba kupeleka ofa kwa klabu ya Maniema FC ambayo ndiyo ilikuwa inamiliki mchezaji Max NZENGELI kabla ya kutua Dar es Salaam Young Africa. Ikumbuke wakati wa usajili dirisha lililopita, Jemedari Saidi ambaye ni mchambuzi wa soka la Tanzania aliweka wazi kwamba Max NZENGELI yupo Dar es Salaam Young Africa kwa mkopo. Hivyo viongozi wa Simba wakaingia mkenge na kuamini kweli Max atakuwa yupo kwa mkopo Young Africa. Wakaamua kubisha hodi na kupeleka pesa ama mpunga mnono kwa viongozi wa Maniema ili waweze kuwashawishi na kuwafanya waweze kuwauzia mchezaji huyo aweze kuondoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini viongozi wa Simba walichojibiwa na viongozi wa Maniema ni kwamba Max ni mchezaji halali kwa klabu ya Young Africa. Sisi tuna kipengele kidogo tu cha kupata mauzo ya mchezaji pale ambapo Young Africa watamuuza kwa dau kubwa kwenda timu nyingine. Imekuwa hivyo, wamefanya hivyo na wanaendelea kufanya hivyo. Wamepata pesa baada ya Young Africa kuuza wachezaji ambao wamewachukua kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamekuwa na tabia ya kusaini vipengele kama hivyo, na hivyo huwa vinafanyika duniani kote. Timu nyingi zinafanya hivyo ili ziweze kupata mapato kwa ajili ya kuendesha klabu hiyo. Basi baada ya hapo viongozi wa Simba wakaendelea na dili la kumtafuta Stephen Ki Aziz. Kumbuka wakati anakuja katika ardhi ya Tanzania alihusishwa kwamba huenda akatua katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi. Simba akapiga simu wakashindwa kumalizana na Stephen Ki Aziz. Engineer Hersi Said akapaa akaenda mpaka Ivory Coast na kukaa na mama yake mzazi, wakazungumza, wakasaini mkataba, wakamalizana. Msimu uliopita Stephen Aziz Ki hakuwa kwenye kiwango bora kutokana na mazingira, changamoto za hapa na pale, lakini kwa msimu huu Stephen Aziz Ki anazidi kuonesha kwamba yeye ni nani, ni kwa nini alikuja kuwatumikia wananchi, ni kwa nini injinia alifunga safari ya kutoka Tanzania mpaka Ivory Coast kwenda kuzungumza na mama yake kumshawishi ili aweze kusaini. Na hata siku moja mama yake Stephen Aziz Ki ambaye ndiye wakala wa mchezaji huyo alifunguka wakati akifanyiwa interview na media ya Dar es Salaam Africa. Alisema Stephen Ki Aziz aliwakataa wekundu wa Msimbazi kutokana na aina yao ya uchezaji, kwa maana ya mfumo, akaamua kuichagua Yanga na ndipo safari yake ilipoanzia, ambapo aliamua kuja kusaini Yanga mkataba wa miaka 2, amewatumikia na huu ni msimu wake wa mwisho. Kuelekea dirisha dogo yanazungumzwa mengi kutokana na kiwango ambacho amekuwa amekionyesha, lakini pia Max NZENGELI ambaye katika dabi ya Kariakoo wakati Simba wanakufa goli 5-1 alifunga magoli mawili na goli moja alifunga Stephen Ki Aziz. Viongozi wa Simba wanapambana ili kuweza kuibomoa Young Africa kwa sababu wamekuwa na kiwango bora sana kwa msimu huu. Wametengeneza ubora mkubwa kuelekea kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na leo watakuwa wageni katika ardhi ya Algeria, katika jiji la Algiers, ambapo watakuwa wana kibarua kigumu majira ya saa 4 usiku dhidi ya CR Belouizdad, ambao ni michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wananchi licha kuwa wamekutana na changamoto nyingi, kuzuiliwa kufanya mazoezi, lakini Bado wanakuambia hawajapoteza focus yao. Focus yao ni kutafuta alama tatu ugenini. Ikumbuke dimba ambalo watalitumia leo ni uwanja ule ule ambao walicheza dhidi ya USM Alger katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita, na wakaondoka na alama moja, alama zote tatu kwa kuwafunga goli 1-0 kule Algeria, licha ya kuwa kulikuwa kuna mambo mengi, uwanja umejaa mashabiki, mafataki kibao, lakini wananchi walicheza kwa utulivu na wakahakikisha wamewafunga USM Alger. Leo wanakutana tena na CR Belouizdad katika dimba lile lile, hoteli ambayo walifikia ni hoteli ile ile. Kwa hiyo wananchi ni wazoefu katika michuano ya kimataifa. Tumeona msimu uliopita wamemfunga Rivers United nyumbani kwake, wamemfunga Maniema nyumbani kwake, lakini pia wamemfunga TP Englebert Mazembe nyumbani kwake. Kwa hiyo msimu huu wananchi wamejipata, wanatafuta pa kutokea waweze kwenda kucheza fainali nyingine ya klabu bingwa barani Afrika. Ndoto na maoni vinaweza kutimia pale tu mipango thabiti, upambanaji, spirit ya wachezaji itaweza kuongoza jopo la benchi la ufundi kufikia malengo ya wananchi, malengo ya viongozi, malengo ya wananchi. Na hata Simba juzi wamefungiwa kwa kosa hilo hilo la kushindwa kulipa hicho kipengele cha mauzo kadhaa kwa klabu ya Teungueth ya kule Senegali, ambapo Pape Ousmane Sakho alitokea kuja kujiunga na Simba, baadaye wakamuuza kwenda Ufaransa. Tumeona taarifa yao jana, wamekubali kwamba ni kweli wanadaiwa asilimia 15 ya mauzo ya mchezaji huyo Pape Ousmane Sakho. Hivyo kama Simba watakamilisha dili hilo, wataruhusiwa kufanya usajili kwenye dirisha dogo hili linalokuja, baada ya kuwa TFF na FIFA wamewafungia kufanya usajili mpaka pale watakapolipa pesa. Na hata Simba juzi wamefungiwa kwa kosa hilo hilo la kushindwa kulipa hicho kipengele cha mauzo kadhaa kwa klabu ya Teungueth ya kule Senegali, ambapo Pape Ousmane Sakho alitokea kuja kujiunga na Simba, baadaye wakamuuza kwenda Ufaransa. Tumeona taarifa yao jana, wamekubali kwamba ni kweli wanadaiwa asilimia 15 ya mauzo ya mchezaji huyo Pape Ousmane Sakho. Hivyo kama Simba watakamilisha dili hilo, wataruhusiwa kufanya usajili kwenye dirisha dogo hili linalokuja, baada ya kuwa TFF na FIFA wamewafungia kufanya usajili mpaka pale watakapolipa pesa. Na hata Simba juzi wamefungiwa kwa kosa hilo hilo la kushindwa kulipa hicho kipengele cha mauzo kadhaa kwa klabu ya Teungueth ya kule Senegali, ambapo Pape Ousmane Sakho alitokea kuja kujiunga na Simba, baadaye wakamuuza kwenda Ufaransa. Tumeona taarifa yao jana, wamekubali kwamba ni kweli wanadaiwa asilimia 15 ya mauzo ya mchezaji huyo Pape Ousmane Sakho. Hivyo kama Simba watakamilisha dili hilo, wataruhusiwa kufanya usajili kwenye dirisha dogo hili linalokuja, baada ya kuwa TFF na FIFA wamewafungia kufanya usajili mpaka pale watakapolipa pesa.